Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni kwenye tafakari yetu ya kila siku tarehe 21 Oktoba mwaka 2019, Jumatatu katika Dominika ya 29 ya mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa neno la Mungu katika siku ya leo: tusiwe wachoyo wa fadhila mbele ya Mungu. Neno la Mungu siku ya leo linasisitiza juu ya nafsi ya Yesu kama chanzo cha neema zinazomsaidia Mkristo kuyaongoza maisha yake hadi kupata wokovu. Basi tumwombe Mungu atujalie neema ya kuipenda fadhila hasa ya ukarimu, shukrani, unyenyekevu kwake na kwa jirani. Karibu tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 12 aya ya 13 hadi ya 21. Mtu mmoja katika mkutano alimwambia Yesu, "Mwalimu, ndugu yangu anigawie urithi wetu." Akamwambia, "Mtu wewe ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi, mgawaji juu yenu?" Akawaambia, "Angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo." Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni wake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba ya mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge zingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vema vingi ulivyoviwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyoviwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotanguliza kusema katika utangulizi kwamba tusiwe wachoyo wa fadhila mbele ya Mungu. Tuwe na mazoea ya kutenda mema katika maisha yetu. Kuwa na mali si kitu kibaya, bali ni jambo jema sana. Tena ni kipawa chema kinachotoka kwa Mungu. Mali ikitumika vizuri ni njia ya kupata wokovu, lakini ikitumika vibaya ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 12 aya ya 18. Pia mali ikichukua nafasi ya kwanza moyoni mwa mtu ni kikwazo kwa ufalme wa Mungu, hata kwa ufuasi wa Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tuwe na moyo wa shukrani kwa yote tunayojaliwa. Lakini huyu mtajiri pumbavu anajiaminisha kwamba mali ni yake, anasahau kumshukuru Mungu na kuamua kujijengea kibanda. Siyo hivyo tu, anajiambia, e nafsi yangu, unywe ule ufurahi. Basi tunaona kabisa alivyo maskini kiroho, yeye akidhani furaha ya kweli hupatikana katika vitu, kumbe anajidanganya mwenyewe na kuwa furaha ya dunia hii ni ya muda mfupi, danganyifu na kutoweka mara. Furaha ya kweli iko kwa Mungu tu. Huyu tajiri mpumbavu anajiwekea akiba duniani, kumbe inatakiwa kujiwekea akiba mbinguni. Kwa namna gani? Kwa kutenda mema, hasa kuwasaidia maskini, yatima na wasiojiweza. Hivyo tunajipatia fadhila ya ukarimu kwake yeye. Anasahau kwamba Yesu amesema jiwekeni hazina mbinguni. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 12 aya ya 15. Vile vile mwezi huu ni mwezi wa mama yetu Bikira Maria, mwezi wa Rozari Takatifu. Tumombe mama yetu atuombee fadhila zile tulizoziona katika somo la Injili, hasa kuwa na shukrani kwa makuu tunayojaliwa na Mungu, hasa unyenyekevu na ukarimu. Wapendwa taifa la Mungu, Injili siku ya leo itualike kujitayarisha kwa ujio wa mwana wa Mungu. Na waalika tutende matendo mema kwa maisha yetu na kwa ukarimu, kuwa na shukrani kwa Mungu, kujiwekea hazina mbinguni kwa kusali daima. Basi tumombe Mungu atujalie neema ili ishirikiane na nguvu zetu katika kumfuasa Kristu aliye lengo la maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Gabriel Lucas Aweda wa Jimbo Katoliki Mbulu, mwaka wa pili falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.